Ya, kwa majina naitwa Nicolaus Mgaya Chichake, mwana CCM na mdau mkubwa sana wa maendeleo kutokea wilaya ya Tarime vijijini, jimbo la Tarime vijijini. Kikubwa kilichonifanya kuja kwenye hii harambee ni kwa namna ambavyo chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa miongoni mwa vyama ambavyo ni vikubwa na chama bora sana kwa hapa Tanzania, kwa namna ambavyo kimekuwa kikiweza kufanya maendeleo na kwa namna ambavyo kimesimamiwa na Mheshimiwa Rais wetu ambaye sasa ndiye mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi, ndugu yetu Dr. Suluhu Hassan. Kimekuwa na mafanikio makubwa sana, na nikaona ni vyema na mimi niwe miongoni mwa wanachama na wadau wale wote ambao wanapenda Chama cha Mapinduzi kuja kuchangia hata kama ni kidogo, ili tuweze kuinua maisha ya wananchi wetu wa Tarime kwa ujumla. Lakini pia nikipongeza Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo makubwa ambayo kimefanya. Ukienda kuangalia katika miaka iliyopita yote, miaka 5 ambayo tumeweza kukamilisha, kimeweza kufanya mambo makubwa: ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa mashule, ujenzi wa mahospitali, lakini vile vile miundombinu kwenye maisha kuinua watu mbalimbali. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana kwenye taifa letu. Ukienda kuangalia mikoa yote imeweza kuungana kwa barabara, lakini vile vile kumekuwepo na nafasi kubwa sana kwenye upande wa madini, vijana wamepata ajira, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuibua vipaji mbalimbali, lakini vile vile fursa kwa vijana wetu. Ukienda kuangalia kama upande wa kanda ya Ziwa, tumeibua, serikali imeleta vitaru kwa ajili ya vijana ambao vikundi vimeundwa vingi sana kwa ajili ya watu kuchimba madini. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekiongoza chama, lakini vile vile kumekuwepo na ushikamano mkubwa sana na utulivu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na hayo, mimi nimekuwa ni mwanachama mtiifu wa muda mrefu. Katika masuala ya uchaguzi ule ni mchakato. Chama cha Mapinduzi ni kikubwa kuliko mtu, na kwa namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya uteuzi wake, kila anayekipenda chama ameridhika na ule uteuzi. Tunachokitakiwa kukifanya sasa hivi ni namna gani kuendelea kukitangaza chama chetu kule tunakotoka, ili tuweze kupata ushindi mkubwa kwa chama chetu cha Mapinduzi na kuheshimisha Mheshimiwa Rais kwa kura nyingi sana hapa Tanzania.
Unatoa wito gani kwa wananchi wako wa Tarime?
Wito wangu wa wananchi wa Tarime, kwanza kipindi tunaenda kuanza kampeni, tujitokeze kwa wingi kwenye mikutano yote ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kusikia nini ambacho chama kimefanya, nini ambacho chama kinataka kufanyia wananchi, ili na sisi tuwe miongoni mwa watu ambao tunaenda kwenda kuhubiri mazuri yaliyofanywa na chama chetu cha Mapinduzi.